Ya saa 7 ni Kenya na Burundi, lakini saa 10 kuna mtanange mzito kati ya Tanzania dhidi ya Uganda. Niko na wachezaji hapa wa timu ya taifa ya Tanzania upande wa wanawake CECAFA, kiwango chake sote tunakifahamu. Nataka kuuliza maswali mawili matatu kuelekea katika mchezo huu. Mambo vipi?
Mambo poa.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri.
Kuelekea katika mchezo wa kesho, kuna kipi hasa kikubwa Tanzania wakitegemea kutoka kwenu wachezaji?
Kikubwa Tanzania wategemee ushindi. Ndio kikubwa hicho tumewaahidi.
Nyinyi kama wachezaji mmejipanga kwa namna gani hasa kuonyesha kitu kipya licha ya ushindi, lakini uwanjani tushazoea mmekuwa mkicheza vizuri uwanjani, mpira wenu umekuwa ukiwapendeza Watanzania. Kuna idadi ya magoli ambayo labda tutegemee itaongezeka zaidi kwenye mechi?
Na mnaweza kusema hivyo, tunategemea vitu vizuri zaidi kwa sababu kuanzia mipango inaanzia kwa mwalimu. Mwalimu amekuwa na mipango mizuri na sisi na mipango ya mwalimu tumeipokea vizuri katika maandalizi, kuanzia mwanzo wa maandalizi yetu mpaka tumemaliza mechi tatu za mwanzo na mpaka tunapoelekea kwenye nusu fainali. Kwa hiyo mipango ni mizuri na tutegemee makubwa kwa sababu tuna watu wazuri pia na hao na imani watajitoa kwanza kupambania kombe, lakini pili kuonyesha mchezo mzuri kwa Tanzania ili waone kwamba timu wanakuwa wanaisikia kila sehemu wanaenda kuchukua ubingwa, wanarudi wachukua ubingwa, wanarudi kwamba ni ipi. Sasa hivi mashindano yapo nyumbani kwetu, kwa hiyo tutegemee kitu kizuri kutoka kwetu.
Sawa, tunaona kuna wadau wamejitokeza, Kajala wamekuja kutoa msaada kwenu na wameahidi zawadi kubwa sana itatokea. Kuna wadau wengi katika soka, tunafahamu kwenye timu ya taifa Tanzania kwa upande wa wanaume kuna ile kamati ya hamasa. Watu wengine tuwaambie nini kuelekea katika mchezo wa kesho, na licha ya mashindano yakiisha, support kwenu ikae vipi?
Tunataka kuwaomba tu support izidi kuwa kubwa, waendelee kutusapoti zaidi. Naamini sapoti kutoka kwao ndio inatupa pia sisi hamasa kuendelea kupambana zaidi. Kwa hiyo wakiendelea kutusapoti, tunaahidi kwamba na sisi tutaendelea kuvileta vikombe kadri tunavyoweza.
Sawa, tumalize kwako, tuongee na mashabiki kuelekea katika mchezo wa kesho.
Tunasema tunashukuru kwa mashabiki kwa maana tumeona mara nyingi wamekuwa wamefika uwanjani kwa wingi kuja kuisapoti the Kilimanjaro Queens. Tunaomba tena kwa mara nyingine katika hatua ya nusu fainali, na sisi tunasema kwamba kama the Kilimanjaro Queens na Tanzanite tuje kwa wingi kuja kuisupport timu yetu, na tuna imani hatutowaangusha katika hili mpaka katika mechi ya kutetea kikombe na kibaki hapa nyumbani. Tunaomba kwa wingi, yani walivyokuja vile wazidi kuongezeka na kuongezeka kwa ajili ya kutusupport sisi, kwani tunaweza.